Hawakufuata mwezi wa Yemen, walingoja mwezi wao uandame. Sisi na Saudia ni kilomita ngapi? Zaidi ya kilomita 5,000. Zaidi ya kilomita 5,000 sisi na Saudia, na Jida tena, hata si Maka. Yemen Saudia hawakufuata mwezi wa Yemen. Tuache Libya, kuna mwaka pia Libya waliona mwezi, Saudia hawakufuata. Tuseme Libya ni Afrika. Hata tukiita Libya, Mauritania, Tunisia, Algeria au Aljazair, Morocco, wenyewe waita Maghrib, hatuiti kwamba ni Arabuni, ni nchi zaishiwa na Waarabu, lakini tuwaita North Africa. Tuache twende kule kule Aljaziratul Arabia, jirani kwa jirani, kama sisi na Tanzania. Saudia hawakufuata mwezi ule, na hawa ndugu zetu huku hawakuwaambia wale kwamba wafuate mwezi wa Yemen. Na kama mwezi ni mmoja, mbona Yemen hamkufuata mwezi wao? Lakini hii ni kwamba ni mipango iliyopangwa na Waingereza walosetiwa na David Hemphill. Tafuta kitabu cha David Hemphill aliyezungumza hapa, ili Waislamu tuwe divided. Mambo yote duniani ni umoja, mambo yote. Ndio unaona wazungu katika walipoona waupe kipaumbele umoja, wameunda NATO ili wawe kitu kimoja. Lakini sisi huku wametuundia na kutuwekea watu wa kutugawanya. Waislamu tusiwe kitu kimoja. Aweza kapigwa mtu pale, lakini wasema yule hatana naye. Hata huku kwetu Waislamu waitwa ni magaidi, hushikwa watu wakapotezwa. Akishikwa mtu hatana naye yule, ashikwe yule ni mtu wa bidhaa, yule sore, yule ni Wahabi. Akishikwa yule mwingine hata naye yule Sufi. Kwa nini wametupangia hii Wahabi na Sufi? Ili tuwe divided, ndio waendelee kutumaliza kama vile wanavyotumaliza.